Hivyo shemela wake. Hivyo unaweza ukafika Mbeya Tukuyu Ileje kwa shilingi 21,000.
21,000 unafika
Na.
Mwa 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 mwa. Kipindi hiko tunakwenda shule na umande kwenye kipoli.
Wifi.
Tunaloa hadi humu.
Tunasubiri hapa mpaka watu wanaimba nyimbo za zamani za shule.
Asiyependa shule ni mjinga kabisa.
Ujue yote hiyo ni njaa.
Barua ikija waitembeza kutwa.
Karibuni. Asante.
Sasa saa ya kwenda kwetu. Watu kwa tunapenda elimu. Kaka tunaongea ongea.
Unatakiwa uchukue tonge kama la watu wa mjini. Wewe unakula hilo tonge, mko wangapi hapa?
Wazee wa zamani walikuwa wanatufundisha. Ukiwa unakula usiongee. Tonge linaweza likakaa hapo. Lisishuke lisipande.
Sasa nisiongee wakati unakandamiza miharage, unakandamiza mingi.
Muda. Again. Again.
Again.
Again.
Again, again.
Again, again.
We dada, we iko chakula unapeleka wapi?
Nenda tu. We!
Ah!
Kwa mpampo mkubwa.
Acha.
Chakula cha kaka iko.
Cha kaka kwani mimi nani yako?
Kwani nyinyi si shemeji?
Vipi?
Again.
Imekuwaje wifi?
Tumemaliza chakula.
Imekuwaje vipi? Si hatujashiba, tumechukua chakula.
Tunachukua tunapiga take two.
Tunapiga again.
Lakini wifi, iko ni chakula cha kaka yako.
Shemeji huyu hapa akija mjini asije na huyu.
Ah, mimi nakula sana eh.
So nakula sana zaidi ya kula sana. Shemeji, mimi kesi siingilii. Wewe utajuana na mwenyewe mume wako.
Haya wahusu. Nyie kama kaka akiuliza kwamba sijui kiulizeni We, shemeji.
Lakini nyie si mshakula lakini. Ah!
Kumbe na wewe ni wa kijijini eh?
Kumbe na wewe ni wa kijijini unazuga.
Hajashiba.
Unazuga. Haya, tembea, tembea.
Hajashiba wa kijijini.
Tembea hajashiba.
Baksheni hata kidogo.
Sema ili alage lako umeliunga.
Wifu unajua
Ili alage.
Mimi nimeshiba.
Wewe umeshiba? Wakati mimi sijui hapa, sijui unakula na majini. Mwendo ndio kutoka.
Hapa vipi?
Hapo sawa.
Ha?
Sawa. Hapo sawa. Mjini hakumtupagi mtu.
Mno. Sio wako ndani.
Asinarudisha mbwa asije akapita.
Yaani hapa tuna talii tu hapa.
Najua.
Sasa hapa tunaenda Coco Beach.
Uelekeo wetu hapa tunaenda Coco Beach.
Coco Beach mnakuja Kitunda baada ya kwenda huko.
Kwani hapa wapi?
Si mko Kitunda huko?
Kwani hapa?
Kitunda hii. Kwani sisi tunakaa wapi na shemeji yetu pale? Pale ni wapi pale?
Kinyantila.
Kwa tumetembea ndio maana miguu inaniuma. Kwa tumetembea
Kwa hiyo hapa baada ya kwenda Coco Beach tunarudi nyuma.
Yaani sikilizeni. Huku mnakoenda mnaenda Chanika.
Chanika ndo wapi?
Ndo wapi Chanika?
Chanika.
Nasikia kuna kusikiaga ni mbali.
Ndo kuna Coco Beach huko eh?
Coco Beach mngepanda bajaji pale mnaenda hivi mjini.
Bajaji.
Kumbe ni
Tupande bajaji tuelekee mjini.
Umeona pale Nyantila pale?
Kinyantila.
Kuna bajaji pale unapanda unaenda mjini.
Ah, pale anaponitupaga shemeji kununua mafuta ya taa. Si ndio kwenye bajaji hapa? Ndo pale tungepanda bajaji.
Pale inatakiwa mpande ndo mwende hivi. Sasa huku mnakuja Kitunda mnaenda wapi?
Wewe unakwenda wapi?
Naenda nyumbani.
Na wewe si upo Kitunda hapa?
Niko hapa kazini.
Ah. Basi wewe nenda.
Sasa jirani wewe tangulia tu. Sisi kwa sababu bado hatutaki kuwahi nyumbani maana wale mapampolilo watatusumbua.
Sasa sikilizeni, mkipotea pigeni simu.
Haina shida, wewe
Ni
Ah.
tangulia tu, sisi bado tunatembea
Tunatalii utalii wa ndani.
mpande bajaji msije mkapotea.
Haina shida, haina shida.
Ah.
Si ndio hii au Kinyantila huko eh?
Sawa.
Sitazi ba.
Pitasi, pitasi. Una hapa kwa pitasi. Haina shida.
Let's go.
Inapendeza sana kama wamekula wameshiba, ni vyema sana, maana hata wakienda huko wanajua ulikuwa unawahudumia vizuri mama. Sasa naomba chakula changu nile.
Sio hivyo mume wangu. Nilipika chakula nimewapikia. Nimewapa mara ya kwanza wamekula wamekimaliza chote. Wameingia tena ndani wamechukua chakula cha kwako wamekula.
Na.
Chakula cha mara ya kwanza nimewapa chote wamemaliza. Wamechukua kingine cha kwako wamekula mume wangu.
Yaani unataka kuniambia kwamba ulipika ukawapa chakula, wakala wamefyeka chote, wameingia tena ndani wamechukua cha kwangu wamekula.
Ndio mume wangu. Chote. Ndio mume wangu.
Yaani kwa kweli nilijua nimepata bonge la shemeji, kumbe hamna kitu. Niwekee vitu vyangu ndani mke wangu.
Sawa mume wangu.
Blow, blow. Blow.
Ashemela.
Niambie shemela lake. Shemeji. Kwema. Habari.
Samahani shemeji. Kwani nyie mnalewa, mnakunywa pombe?
Sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunalewa tunakunywa tena walevi mbwa tika tika tila lila.
Ah, si,
Lakini tulipompokea Bwana Yesu kuwa Bwana wa Mwokozi wetu, tumeokoka, hatunywi tena.
tumeokoka siku hizi. Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa hivi hatunywi.
Yaani sasa hivi tuko fiti kalikiti, hatunywi.
Yaani huku kuchangamka baba ni kwa sababu si ya kwenda na tumetoka kwenye utalii mbalimbali.
Basi Basi sio mbaya dada, mimi nawahi mara moja hapo kuna kitu.
Ah, usiondoke. Usiondoke, kuna jambo muhimu sana. Kelele pompompo mkubwa. Kuna jambo muhimu sana tunapokuwa tunaongea, usianze kupiga piga mikelele. Baba ni mwagike.
Wakilisha.
Ni mwakili.
Huyu ni kaka yako. Usimuogope mchane kinaga ubaga.
Tuna wiki 2 tangu tumefika Dar. Mtu akiwa na wiki 2 manake tayari sio mgeni tena, ni mwenyeji. Na kama ni mwenyeji, na sisi tukaona kwa sababu sisi ni wenyeji tunataka tupate experience.
Ndio maana mtu anaweza akafanya utalii akaenda Mikumi, akaenda Ngorongoro, akaenda Serengeti, anaangalia utalii wa ndani. Na sisi tumetoka hapa tunaangalia maeneo mbalimbali.
Sisi tunataka tupate experience kati ya chumba cha nani Makuka au chumba chako wewe na mkeo.
Makuka
Ili na sisi tuonje, yani tu switch. Sisi tulale kwenye vyumba vyenu na nyinyi mlale kwenye vyumba vyetu, ili na sisi tupate ile experience ya wenyeji na nyinyi muonje ladha ya ugeni.
Experience kwenye post. Hassan. Manake nyinyi mshakuwa wenyeji sana. Na sisi sasa hivi sio wageni, ni wenyeji, inabidi tukae kwenye vyumba vya wenyeji.
Yaani pointi yenu kubwa ni nini shemeji?
Alafu sasa sisi tusimamie hapa.
Pointi kubwa ni nini? Maana naona mnaongea tu siwaelewi dada.
Pointi yetu kwamba sisi tunahamia kwenye chumba chenu wewe na mkeo, alafu nyinyi mnahamia kwenye chumba chetu.
Tubadilishane. Chumba chetu sisi.
Hapo tuelewi kitu gani labda.
Na
Malizia, ongea tena. Ana tatizo
Kwenye chumba chenu tukalale mimi na mke wangu. Alafu chumba chetu mnalala nyinyi.
Chetu cha wageni.
Kashaelewa wewe, sema anajizima data. Anajizima data.
Yaani nyinyi sisi tuwapishe kwenye chumba chetu. Alafu sisi tulale wapi dada?
Mlale kwenye chumba chetu cha wageni. Na hapa katika kudhihirisha hilo tunaenda kubadilisha vitu.
Sana.
Let's go.
Sasa shemeji, samahani kidogo.
God have mercy upon us.
Unataka kutoa hela.
Samahani kidogo shemeji. Ana wewe ndio mwanaume sasa.
Mno mno.
Mwanaume mashine.
Mke wangu na wewe uwe shahidi njoo.
Mwanaume mashine.
Hii ni shilingi ngapi?
Laki hiyo, laki.
10,000 shemeji.
Nilijua imeongezwa sifuri.
Shika 10,000.
10,000 laki ya nini na wewe unanitia aibu.
Nilijua wameiongezea sifuri na makapeni.
Na hii shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
10,000.
Ndiyo.
Shika shemeji. Hiyo nauli ya kurudia Mbeya. Hii hapa mtafanya, mtapanda daladala kwenda stendi. Nimemaliza, siwataki nyumbani kwangu.
Hebu nikuulize.
Unaondoka wapi?
Hivyo shemela wake, hivyo unaweza ukafika Mbeya Tukuyu Ileje kwa shilingi 21,000?
21,000 unafika Tukuyu.
Na.
Mwa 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 mwa.
Siwataki nyumbani kwangu pumbavu.
Wewe utatutaka.
I don't want peace.
Mke wangu, chukua vitu ende ndani.
Utatutaka. Wewe.
I want problems always.
Yaani tuondoke hapa, yaani sisi tupo sana.
Siwataki, muondoke kabisa nyumbani kwangu.
Wapi?
Nakula chakula changu mimi. Muondoke.
Nyumbani kwako wapi?
Dada.
Watu sisi tunaenda wapi?
Wewe.
Sisi tuende wapi?
We shemela, nyumbani kwako. Sasa sikiliza.
Sisi tunaenda wapi kwa mfano?
Hawa wameplani sisi tuondoke Mbeya. Na Mbeya uwezekano wa kwenda upo?
Wapi? 20,000 wewe unaenda 20,000.
Uwezekano upo ama haupo? Na yule kuku yule mimi yule nitaondoka naye, nitamchinja yule.
Haupo. Kinapiga tunaongea vitu vya maana.
Sasa sikiliza. Hapa imetoka shilingi 21,000 Tanzania, shilingi Tanzania.
Muda wa mgao.
Sasa hapa tunagaiana.
Sasa sisi ni mapacha.
Shika tenilo mwekundu huo na mimi nachukua mwekundu.
Nusu kwa nusu. Muhimu.
Mwekundu jamani. Wasiseme nimechukua mwekundu na uweka hapa gorofani.
Nipe 500 yangu haraka.
Sasa sikiliza. Hii haina mwenyewe. Hii tutagombana.
Haina.
Hii bora tumtafute mtu tumkute tumpe. Hii tutagombana.
Ah, sawa. Sawa, nipe nishike mimi.
Pesa wanahifadhigi mwanaume.
Ah, we unanijua, unanijua mimi.
Hata benki, sikiza, hata benki ukienda unakuta wanaume pale kwenye table.
Nipe nishike mimi mwenyewe. Nipe nishike mwenyewe.
Wewe ushike.
Unataka nipe nishike mwenyewe.
Wewe ushike nini wewe na wewe?
Nipe nishike mwenyewe.
Buku tu na mahindi, buku.
Na mahindi ndio lazima mahindi.
Sasa sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Hii hapa buku. Sasa hapa cha msingi nilichoonelea hapa tugawane jero jero.
Ndio kilichokuwa kimebaki.
500 500.
We 500, 10,500.
10,500, 10,000.
Sasa cha msingi hapa, ngoja nimuombe shemela wake. Change yeye atakuwa nazo. Ngoja yeye atakuwa nazo.
Atakuwa nayo.
Si ana minoti huyu.
Lazima.
Huyu ana hela lakini mjinga.
Omba faster, omba
Ana hela lakini bwege.
Omba faster.
Una mahindi hivi 500 500 tu vya nini? Si umwachie mumeo huko nikaonge.
Lazima. 500 ni hela.
Kwenda huko.
Unaniumiza macho.
Macho Una macho una tinte.
Unaniumiza macho.
Shemela. Shemela wangu.
Mwe nini mnatusumbua?
Samani kidogo nakuomba.
Samani kaka.
Tumekubali kwenda Mbeya. Leo jioni tunapanda magari nini zile? Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Tunaondoka na hakuna kulala. Shemeji, sisi tumekubali kuondoka Mbeya.
Tunaondoka leo.
Kwa sababu umetupa shilingi 21,000 hapo, huyu nimempa 10,000 yake muonyeshe. Na mimi hapa.
Tumegawana.
Tumegawana.
Pacha, nusu.
Hii hapa hii naomba hiyo utuvunjie. Yaani tugawane 500.
Yaani tuvunjie tugawane 500.
Change, tunaomba change 500 tuvunjie tugawane na huyu.
Na.
Mwa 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 mwa.